Kampeni ya Tanzania Iko Tayari. Tanzania Iko Tayari ni kampeni ambayo inafanyika kwa ushirikiano wa taasisi mbalimbali, ikiwemo Access Challenge, ikiwemo Jakaya Mrisho Kikwete Foundation, ikiwemo New York University of Global Health, lakini pia kwa ukubwa kabisa mshirika mkuu wa kampeni hii ni Wizara ya Afya, ambao hawa ndio kama viongozi wetu na ndio wanaotusimamia kwenye kuifanya kampeni hii. Sasa lengo la Tanzania Iko Tayari au Tanzania Iko Tayari ni sura inayoonyesha taifa ambalo limekuwa tayari kwa ajili ya chanjo. Kama mtakumbuka, tangu mwaka jana baada ya mama kuzindua kampeni ya uchanjaji kitaifa, kumekuwa na kampeni nyingi ambazo zimefanya kazi ya kuwafungua Watanzania macho na kuwaonyesha ni jinsi gani ambavyo umuhimu wa chanjo na ni kwa nini tunahitaji kuchoma chanjo hii ya Uviko 19 ili tuweze kutokomeza ugonjwa huu moja kwa moja.
Za mchana. Tanzania Iko Tayari na mimi of course niko tayari na tayari niko field. Ninafurahia kuwepo hapa kuizindua kampeni hii ya Tanzania Iko Tayari na wadhamini wetu wote. Kwa kweli watu wanajitokeza kuchanja kwa sababu tunawaelimisha kwa vitendo. Tunajitahidi sana kwenda vitongoji, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa. Kwa hivyo wale wananchi wakiniona wakasema hata shishi kaja hapa na tuambia tuchanje, basi tunatakiwa kuchanja kwamba corona ipo na haichagui kijiji. Na tunashukuru somo wanalipata na wananchi wanajitokeza kwa wingi, wanachanja. Changamoto zipo, lakini watu wanataka kupewa somo sana. Kwa nini ni chanje? Chanja hii ina madhara, tunasikia hivi na hivi, naambia hapana. Inabidi mtu ukae naye pembeni, umpe sasa somo la ziada. Umwambie haikuwa hivyo, iko hivi na madhara yake ni haya na haya na haya. Chanjo hii ni kwa umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Tunasisitiza sana wazee, vijana, kina mama. Ni watoe tu hofu kwamba baada ya kuchomwa sindano ukasema labda baada ya miezi 6 au mwezi au hata mwaka labda utapata madhara. Niwaambieni ndugu wananchi, rais wetu hawezi kuleta chanjo inayoangamiza taifa lake. Si kweli. Chanjo haina madhara yoyote. Nasisitiza kwa kusema ya kwamba chanjo hii unachanja hata huo unaumwa kisukari unachanja, pressure, yes. Kuna wengine wanasema mimi na pressure, sasa hii kama na pressure nitapata chanjo? Naambia hapana. Kuna wengine wanakuwa na hoji, mimi nikiwa mjamzito naruhusiwa kuchoma? Yes, unaruhusiwa kuchoma sindano ya Uviko 19. Inakukinga wewe na mtoto aliyepo tumboni. Uongo mheshimiwa wa Wizara ya Afya? Yes, msije mkasema oh, maneno ya mtaani msiyasikilize jamani. Ujanja ni kuchanja ili uweze kuwa na afya bora, maana afya ni mtaji. Kama unalegalega mambo yako yatakuwa hayaendi. Tanzania iko tayari kuchanja. Mimi mwenyewe pia nimeshachanja. Kwa hiyo niko nawaambia jamani, tuogope tantalila. Kuna watu pia wanasema chanjo hii ukichanja mwanaume utakuwa una nguvu za kiume. Ni uongo. Hii chanjo haihusiani. Kama wewe una matatizo yako binafsi inabidi ujiangalie, lakini haihusiani na chanjo. Wengine wanasema oh, chanjo hii ukichanja kwa mama utakuwa upati uzazi. Mwenzangu, sio kweli. Chanjo hii ukichanja ndio inaleta mambo mengi mazuri. Tujitahidi wa ndugu zangu wa Tanzania, tuchanje, tuache kusikiliza maneno ya mtaani, tuache kusikiliza mambo yaliyopita. Tupo kwenye nchi ambayo inaongozwa na mwanamke, mwanamke mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza wanawake ndio tunaongoza kwa huruma sana. Kwa mama ana huruma na wanaye.
Akiwa kama mama hawezi kukubali kuona watoto wake wanaingia kwenye matatizo. Ndio maana mama amepigana ruti kila siku za nje ya nchi huko, mama anapambania taifa lake liwe salama, kuepuka maradhi ya milipuko kama haya.
Kwa nini naposema Tanzania iko tayari? Tanzania ipo tayari kwa sababu dunia ipo tayari, na kwa sababu Tanzania kama nchi, tunaweza kusema pia Tanzania ni kama mwananchi kwenye nchi moja ambayo inaitwa dunia. Dunia ya leo kukiwa kuna tatizo sehemu moja, pembe moja, tayari ni tatizo sehemu nyingine. Maradhi yote ambayo yako duniani leo yaliibuka sehemu moja ya dunia, lakini baada ya muda yanakuwa yamefika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hata COVID-19 ilianza Asia, lakini leo iko dunia nzima. The same kwa maradhi mengine yote. Kwa hiyo sisi kama dunia sasa hivi ni jamii moja. Sehemu moja ya dunia isipokuwa salama, sehemu nyingine ya dunia haipo salama. Na ndio maana dunia nzima imeweka malengo ya kuhakikisha kwamba 70% ya watu wanakuwa vaccinated ili tuweze kufikia ile wanasema herd immunity na kuwa salama dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo tukiwa tuna sehemu moja ambayo imefanya vizuri na sehemu nyingine haijafanya vizuri, kama dunia hatutaweza kushinda kwa sababu maradhi yatarudi na kucirculate. Lakini pia tumeona madhara, wote tumeshare madhara ya COVID kiuchumi ni makubwa, dunia nzima inafahamika. Kwa hiyo Tanzania ni sehemu ya dunia. Moja ya sababu ya mimi kuwepo hapa pia ni kushare hiyo understanding. Kwa hiyo wote tunatakiwa tuweke commitment ya kuhakikisha kwamba 70% ya watu ulimwenguni wamepata chanjo ili dunia iwe salama. Lakini tunaposema Tanzania iko tayari, nafikiri Mheshimiwa Rais alikuwa mtu wa kwanza kuvaccinate, na sisi viongozi wake tumekuwa machampion. Kwa hiyo tunaposema Tanzania iko tayari, tayari mkuu wa nchi ipo tayari, tuko na wizara iko tayari, mimi pia kama kiongozi niko tayari. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, Tanzania iko tayari kwa sababu Watanzania wanachanja.
Mimi nimechanja na nimechanja mwaka na sasa tangu nimechanja, na nadhani kwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia mimi watajua mimi ni mtata kiasi gani. Mimi ni mtu ambaye napenda kuzungumza fikra zangu, huwa sikubali kuburuzwa. Mtu yote akiniambia, haijalishi ana cheo gani, yuko vipi, yani nitasimamia katika kile ambacho ninakiamini. Lakini lilipotokea ile tatizo la corona, Nick ameiweka vizuri sana kwamba nchi ni kama mwananchi katika nchi ya dunia. Lakini mimi nataka niongezee zaidi kwa mafundisho ambayo nimepewa mimi ni kwamba nchi ni kama sehemu ya mwili katika mwili ambao ni dunia. Mwili wako kidole kikiuma usiku, haiwezekani kichwa kikalala, mguu wa kushoto ukalala, wakati kidole cha mguu wa kulia kinauma, utakaa macho. Ndio mantiki ya unapoona dunia, Nick ameisema kwamba likitokea tatizo kusini, maanake ni kwamba litakuja, litawafikia tu. Ndio maana unaona hizi ni harakati ambazo zinafanywa kidunia, kwa sababu sehemu nyingine ya dunia haiwezi kuwa salama kama kuna sehemu watu wanafanya masihara na mambo kama haya. Ndio maana unaona ni kampeni ambazo zinaendelea kila sehemu. Sasa hizi sintofahamu ambazo zimekuwepo, wakati mwingine unatakiwa ujiulize maswali rahisi tu. Sisi ni nani mpaka mtu atake kuja kutuua?
Kweli.
Yani kwa sababu ukituangalia mwisho wa siku, mimi na Nick huwa tunabishana sana mheshimiwa. Sisi ni wateja wakubwa sana wa hii dunia. Tunahitajika tuwepo. Yani katika watu ambao tunapaliliwa tuwepo duniani ni sisi wa Afrika, kwa sababu ndio consumers, ndio walaji wa bidhaa zinazotengenezwa duniani. Innovators wakubwa wako huko duniani, lakini wanatengeneza magari, wanatengeneza vitu vyote, nguo, ili sisi tuje kuzivaa. Sasa mtu ufikiri huyu mtu atakuja bado tena aondoe soko lake. Hii kitu haikuingii akilini. Kwa hata mimi hizi harakati zilipoanza nilikuwa mwepesi sana kulitafakari kwa uelewa wangu na kuona kwamba kumbe watu wanahangaika kwa maslahi mapana ya dunia na mustakabali wake. Na unapoona kina Shilole wenzangu wanakwenda kule chini, wanakulazimisha, sio kwa kulazimisha, wanakuhamasisha uchanje, ukae ukijua kwamba hata jana kama serikali isingepambana kuhusu polio, sidhani kama leo tungekuwa tunatembea hivi tunavyotembea.
Kuhamasisha. Kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo unakuta serikali au mamlaka zina jukumu la kulinda watu wake. Ndio maana Sasa vijiweni wanasema unaona wanavyohamasisha. Hapana, wanahamasisha kwa sababu wewe ni nguvu kazi. Yaani mwisho wa siku sisi tunataka wewe uwe salama ili ufanye kazi yako, ili tupate mchango wako. Ukiachilia mbali wewe kuitunza familia yako, lakini mwisho wa siku una umuhimu katika taifa, kwa sababu mwisho wa siku ukifanya kazi unachangia kwenye taifa kupitia kodi na ujuzi wako na vitu mbalimbali. Ndio maana hakuna mamlaka ambayo inataka watu wake wafe hovyo. Ndio maana unaona watu wanakwenda wakati mwingine kata kwa kata, kina Shilole mnahangaika, lengo ni kuwaweka watu wawe salama. Sasa mimi nimechanja takriban mwaka na, lakini kila nikiangalia shughuli zangu za usiku sio shughuli za kulinda, shughuli zangu za usiku hazijawahi kutetereka wala kubadilika. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Nafikiri umenielewa eh? Kwa wanawake ambao walichanja alafu wakaja wakapata ujauzito, wakapata watoto, maisha mengine, changamoto za kibinadamu, tumekuwa tukifa hata kabla ya corona na vitu vingine, lakini ukweli ni kwamba ni kitu ambacho watu wanahangaika ili taifa liwe salama. Nimetoa mfano wa polio kwa sababu kama tungeichezea basi mnajua athari ya polio, nadhani watu wa wizara wanajua chanjo ya polio isipoka, hivi vitu vyote ambavyo kina folic acid ambazo tunapewa kina mama wajawazito, usipotumia vitu kama hivyo utaona matokeo yake kwa watoto, mgongo wazi, sijui vichwa vikubwa.
Ni kweli.
Sasa hivi ni chanjo, maana yake ni kwamba unakinga kitu ambacho kingekwenda kutokea kule baadaye.
Yeah.
Tumefurahi sana leo kuweza kuwa na kampeni hapa Tanzania na kampeni inayounga mkono juhudi za serikali. Sisi wadau wetu wa kwanza na wakubwa ni serikali, na sisi jukumu letu katika hii kampeni ni kuhamasisha na kushirikiana na wadau mbalimbali kutoka sekta mbalimbali. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba tukiweza kufanya kazi kwa pamoja, kila mmoja akichangia rasilimali na uzoefu wake, tunaweza kufikia lengo letu kwa haraka zaidi.
Who are here to lend their voices as in platforms to support the government of Tanzania, as in, of course, the Ministry of Health. Through this approach, we're very, very sure tutafanikiwa na tutafika lengo ya wizara to get 70% vaccination by the end of December. So most times, unajua hapa Tanzania, of course, in like the other countries of the world, these influencers have more power than most people in the country. So you are so trusted, you are loved, you are adored, but at the same time, you have a big responsibility. And it's so inspiring that you're using your platforms for good, for the people of Tanzania, for the government of Tanzania. And I hope people, youth can learn from you, I mean, like, as to how to use this gift that you have.
Wizara ya Afya ipo tayari kushirikiana na wadau wote kwa ajili kwenye hili eneo na kwenye maeneo mengine, na tumeona ushirikiano mzuri wa wadau umeweza kutuwezesha kuongeza idadi ya watu ambao wamechanja, na kama mnavyofahamu lengo la wizara ni kufikia lengo la kuchanja 70% ya walengwa wote wa chanjo. Hapa ninapoongelea walengwa wote wa chanjo ni watu wote wenye miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo tunataka mpaka itakapofika Disemba mwaka huu 2022 tuwe tumefikia 70% ya hao walengwa wawe wamechanja. Kwa hiyo hilo lengo litatuwezesha kupata kinga jamii ambayo ndio lengo la serikali. Kwa hiyo nafikiri kwa jitihada hizi ambazo tunaendelea tutafikia hilo lengo, kwani kasi yetu ni kubwa na wadau ushirikiano ni mkubwa na wananchi pia mwitikio ni mkubwa. Nimefurahi kwa kuwa kampeni hii inalenga kuongeza uhamasishaji wa chanjo dhidi ya Uviko 19 kupitia ubunifu na utoaji wa taarifa za uhamasishaji na elimu kwa umma kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia njia nyingine za mawasiliano ikiwemo vyombo vya habari, lakini kuna machapisho na njia nyingine ambazo tunafikiria zinaweza zikafikisha ujumbe sahihi kwa mwananchi na mwananchi akaitikia kuchanja. Lakini pia kuna hii njia ya watu mashuhuri ambayo tunaitumia na Tunaendelea kuitumia ambayo pia inasaidia kwenye kuongeza idadi ya watu wanaochanja. Ninashauri wakati wa utekelezaji wa kampeni hii jitihada kubwa ziwekwe katika kuendelea na kusambaza ujumbe wa kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuchanja, lakini pia umuhimu wa kuendelea kuzingatia njia nyingine za kinga ya maambukizo ya Uviko 19. Kama ambavyo tumeshaambiwa na viongozi wetu, Uviko 19 bado upo nchini. Kwa hiyo jitihada tunatakiwa tuendelee nazo kuchukua njia za kinga hususani chanjo, lakini pia kuendelea kuzingatia njia nyingine za kinga ya Uviko 19 kama ambavyo tumekuwa tunaelimishwa na watoa huduma za afya na wataalamu wengine wa afya.